Unakubali ile kauli ya GSM, Yanga bingwa?
Yaani 85%.
Yanga bingwa.
Sasa ngoja. Tunaenda kucheza sisi tumesuruhu na Mashujaa. Nani EF, si ndio?
Yes.
Tunaenda kucheza, umeshanielewa?
Alama mbili mmepoteza tayari, moja.
Tunaenda kukutana na Yanga, tunaenda kukutana na Azam.
Na mna safari ya Namungo.
Tuna safari ya Namungo. Anyway, tufanye hiyo Namungo unashinda. Unapigwa hizi mechi mbili. Hiyo safari ya kwenda kunyang'anyia ubingwa kwa Yanga unaipata wapi?
Nguvu haipo hiyo.
Yaani tutue wa kweli, lakini je, tujaribu kuangalia sasa kwa matokeo haya ambayo tumeona mechi tuliocheza na Ahali, tumeona mechi tulivyocheza na Mashujaa, tumeona hii hapa na EF. Wewe matumaini hayo ya kuzifunga hizi timu mbili wewe unaipata wapi? Benchika mimi nakwambia miongoni mwa makocha bora zaidi. Benchika ni kocha bora, lakini ataondoka.
Anapitia wakati mgumu.
Ataondoka bro. Huwezi ukaa na kikosi kama kile pale alafu mtu ambaye anayethamini CV zake akaenda kupoteza tu CV zake kipumbavu kama vile. Hawezi. Kwa kocha yoyote anayejitambua hawezi akaenda kupoteza CV yake kwa ujinga wa viongozi wa kutokusajili wachezaji ambao ni quality. Na nataka niwaambie pia hata baadhi ya mashabiki kuona kwamba kuna wakati sisi tunawanyoshea vidole wachezaji kuona kwamba hawafai. Mchezaji ni kama wewe bro, unapopewa ajira unaangalia tumbo lako. Yule anapeleka CV zake, ukishazipeleka watu wana, bwana yeye wewe unafaa, utaenda kufanya kazi. Mimi nalilia tonge langu. Kwa hiyo nikifanya vibaya, sio kwamba nimefanya vibaya. Aliyenisababisha kufanya vibaya ni nani? Ni kiongozi wako. Maana ndio alionisajili, mimi naangalia tonge langu. Kwa tunawalaumu, lakini tunawalaumu bure kwa sababu wakati mwingine viongozi ndio wanaofeli kwa sababu ya kuwaleta watu ambao hawakidhi na hawaendani na kile ambacho sisi tunachokitafuta. Na ni vigumu wewe hapo sasa hivi sehemu unayopata riziki kusema bwana mimi naacha kwa sababu nimeona sikidhi kwenye hii nafasi ambayo nimeletwa. Wewe uliona wapi? Sasa wachezaji wanafanya kazi, na kama wanafanya kazi CV zao, ina maana viongozi walirizika navyo na ndio maana wanacheza. Sasa tukubaliane na wachezaji tuliokuwepo nao, lakini mwisho wa siku wale wanaofanya wachezaji waje ndio sisi tunapaswa kudili nao. Lakini mimi niwaambie viongozi kiukweli wanatukosea na wanafanya kitu ambacho mwisho wa siku tunakoenda tutashindwa kuvumilia hivi ambavyo wanavyofanya, kwa sababu wanachokifanya wanajua. Wao wameshakaa na timu kwa muda mrefu, wanajua mapungufu ya timu, wanajua mazuri ya timu na wanajua kuona kwamba ni mchezaji gani ambaye Simba anaweza wakaja akaisaidia Simba, lakini hawataki kwa interest zao na kuchumia tumbo wao. Na ndio maana inafika stage sasa na sisi tunaona tuongee, na kunakoendea tutaongea kweli.
Kisikia Mau leo ametema nyongo, ni ametema nyongo kweli kweli. Nipo na ndugu hapa, yeye amevalia jezi ya Young Africans. Wanajeuli kweli kweli kwa wakati huu kwa sababu wanachofurahia ni kuona mtani yeye akiendelea kuugulia maumivu kama ambavyo unamsikia Mau Mandia, Mau Simba akizungumza kuhusiana na yale ambayo yanamuumiza kutoka kwenye klabu yake, uongozi, lakini hasa kwa wachezaji ambao ndio wahusika hasa wa kutafuta yale matokeo ya alama tatu. Lakini kwa Abdelhak Benchika bado mambo si mazuri, pressure ni kama inapanda na kushuka. Maana jana tuliona tukio ni kama vile kofia inakaa haikai, moja isimami, moja wanasema moja haikai, moja
Matukio mawili haisimami.
haisimami. Brother, hapo tungependa tujue jina lako na vipi tarehe 20 alioizungumzia Mau, walete timu au watafute sababu?
Kwa jina kwanza naitwa Biela wa Yanga. Mimi kitu ambacho naweza kusema kama ni DJ mpiga mziki, si tunataka ashikilie hapo hapo asibadilishe mdundo. Hawa timu wanayo, yani uwanjani waje, kwa sababu hawa wana ukuta wa Eliko, wana Fred funga funga. Kwa sioni sababu ya wao kuogopa. Hicho anachokipitia sisi ndo tuna enjoy sana, kwa sababu we mwenyewe baza shahidi, sisi tumeshapitia zaidi ya misimu minne. Sisi tushai kwenda uwanjani, tunaanza tunaenda uwanjani striker yetu Molinga. Tunaanza kwenda uwanjani striker yetu Aliali. Hawa wana timu nzuri. Wana Chama Eloni, Fondo, Kuta Eliko, wana Chota Chama, wana Saidonti, Banzokiza.
Wana Clatous Chota Chama,
Hawa timu wanayo funga funga, wana Jobe.
Koblani funga funga pale yuko vizuri.
Hawa uwanjani waje.
Kwa nini washindwe kuja?
Yani kitu pekee ambacho wataweza kupona tarehe 20 ni labda mwaka huu 2017.
Ni kipi hicho?
Tuanze kujiandaa leo ili mechi ije kuwa msimu mwingine.
Wao wanakiona kipigo tu kwa Simba hii ambayo wanaitazama hivi sasa, lakini wewe unaona kwamba timu wanayo, hofu inawatawala kwa sababu gani?
Timu wanayo na timu nzuri na wala hawana hofu yoyote. Ni woga tu, kwa sababu kipindi tunawaambia kuwa Yanga tuna timu nzuri, walikuwa watuelewi.
Uoga ndo hofu yenyewe.
Wanachokipitia leo sisi tulishakipitia muda mrefu sana. Haya maumivu sisi tulishayapitia. Tushalala, tulishalia sana na viongozi wetu. Baada ya mwisho wa siku, kama kumbukumbu zenu ziko vizuri, msimu 2011 kwenda 2012 tulienda tukapokea chuma tano pale uwanja wa Taifa vizuri tu, na tulikuwa tuna timu nzuri.
Vizuri tu.
Mwisho wa siku tukatimua kila kitu. Kwa sisi hawa tunataka tuwatoe huku walipo ili kuwaleta sisi tulipo, na hakuna njia nyingine yoyote zaidi ya kuwafunga kuanzia goli 5.
Bana, kile kikombe tena wakinywe.
Tukiwafunga kuanzia goli 5, hawa akili zitakaa sawa, watajua namna nini ya kufanya, nini kinahitajika.
Sasa hapo si ndo mtawavuruga, akili zinakaa vipi sawa tena kwa mtani?
Ukija ukiangalia Simba Blaza sasa hivi sio timu mbovu. Simba ina wachezaji wazuri. Kuna sehemu kuna vuja,
Yaani kuna sehemu ambayo unavuja si kwa wachezaji.
sehemu kuna tatizo. Simba na timu nzuri blaza,
Unaona mbali wewe, wapi ambapo unaona panavuja?
wao wenyewe wanapajua. Mimi sitaki kusema wapi, ila mimi ninacho, hapana.
Mimi nikidhani wewe unapafahamu pia.
Simba wana timu nzuri blaza. Hebu nikupe tu mfano. Nani Inonga Yanga achezi?
Anacheza kama mchezaji, kwa nini asicheze?
Chama Yanga achezi?
Kama akisajiliwa atacheza.
Yani sio kama mchezaji, kiuwezo wake, yani wachezaji ambao wapo Yanga, alafu Chama ukamchukua Yanga kuja Simba, kuja ukamtoa Simba kuja Yanga achezi?
Kama Mkude anacheza wao watashindwa vipi?
Ndio maana nakwambia hivi, Simba timu nzuri wanayo. Kuna sehemu, na sisi hiyo sehemu ndo nataka Jumamosi tutawaonyesha ni sehemu gani ambapo Simba wana matatizo.
Mnaenda kuwaonyesha tatizo lao liko wapi na waleke. Sasa liko kiwanjani au liko nje ya kiwanja?
Ukiangalia kiuhalisia, Simba ina matatizo sehemu nyingi sana kiuhalisia. Ukija ukiangalia namna uendeshaji wa timu unavyoenda, unajua ni namna gani Simba ina matatizo, kwa sababu Simba ina wachezaji wazuri, Simba ina benchi la ufundi zuri. Ukizungumzia makocha ambao wapo Tanzania hapa, sidhani kama kuna kocha anaweza akafikia CV za yule kocha. Ana shirikisho, ana Super Cup.
Super Cup.
Niambie ni kocha gani ambao anayo makombe? Kwa kwenye kama timu ina benchi la ufundi nzuri, Simba anaongoza. Simba ana wachezaji wazuri. Kwa nini timu haifanyi vizuri? Kwa nini timu ina matatizo? Sasa Jumamosi ndio itakuwa majibu ya yote hayo. Yaani blaza, hakuna namna Simba wanaweza kupata hata sare Jumamosi.
Hiyo namna hakuna.
Hakuna hiyo namna, sijui mpira unadunda, sijui dabi na wenyewe hamna. Jumamosi hamna.
Dabi, na tumezungumza hapa kwamba Simba kwenye ile minne alikuwa na ubora kweli kweli, lakini kwenye ligi bado Yanga alikuwa anajipapatua.
Ngumu ngumu. Nimekwambia hivi. Sasa hivi kwa level ambayo tumefikia hakuna matokeo ya kubalance.
Young Africans.
Yaani mtandike mtu akili zikae sawa ili kesho akisajili vizuri twende tukapishane uwanjani.
Bwana.
Na blaza, mimi nakuhakikishia wakikaa sawa half time hawarudi. Yani wakijaa kwenye pipe zetu half time hawarudi.
Wewe bwana. Mbona kama unapiga sana hivi?
Mimi nakwambia, na unajua kitu ambacho mimi kimeniuma, ili tuamini kuwa Simba ni mbovu, sisi tunataka ule kocha tuone kavua suruali. Ndio tutaamini kuwa kweli Simba wana timu mbovu.
Suruali zina mahala pake bana pakuvua.
Na Jumamosi ataivua, sikavua kofia. Jumamosi atavua suruali. Mimi nakwambia blaza, sisi tumepitia maumivu. Blaza, sisi Molinga alishawahi kufunga goli na Singida. Molinga unamjua blaza?
David Molinga.
Ehe, alishawahi kufunga goli na Singida. Baada ya hapo akawa anaomba sabu. Yaani kiasi kwamba yani tumemsema, yani anatususia.
Basi njoni mcheze nyie mliokuwa mnazungumza.
Njoni mcheze nyie. Hapo namzungumzia Molinga hapo blaza. Hapo sasa ili akitoka Molinga, ili sabu ifanyike, anaingia mtu mmoja anaitwa Ipe.
Matatizo.
Blaza, sisi tumepitia mateso, hawa bado.
Ipi anabaki na boli anaanua mpira.
Hawa na timu. Bana wewe.
Nataka nimshereheshe kidogo. Povu linamtoka sana kutokana na hizo changamoto ambazo zilizokuwepo kwa Simba, lakini kuna nyakati ambazo unajua kuona kwamba mtu anajitafuta kiasi gani. Simba sasa hivi ili iwe kwenye makali, sawa, inawezekana ikawa na timu kulingana na timu yake jinsi ilivyo kipindi cha utawala wa Mwenye Zahera, kocha Mwenye Zahera, na sasa hivi Simba bado ukiangalia iko bora. Lakini tukirudi sasa kwenye takwimu na namba, namna ambavyo miaka inavyozidi kwenda, tunavyosema timu inakuwa au ligi inakuwa, ni lazima sasa utafute wachezaji ambao wale wa kufanya backup. Sio, unanielewa? Ukijaribu kulinganisha kuona kwamba au hicho anachokisema, okay, tuna timu nzuri kwa nyakati hizi, lakini ukijaribu sasa kuona kwamba unahitaji matarajio, Unahitaji mafanikio, unahitaji Simba kuitoa hapa kwenda sehemu nyingine. Hawa sio wachezaji wazuri. Katika Simba unaiangalia sasa hivi, wachezaji ambao unaweza kusema hawa katika msimu ujao ili Simba iwe bora, wao wabaki, bro, hawazidi wachezaji 6 kwenye first 11.
Simba hii.
First 11. Si unahitaji Simba ibadilike? Si unahitaji Simba uende ukakompete na vilabu vikubwa barani Afrika? Hawawezi kuzidi wachezaji 6 ambao wanaanza kwenye first 11. Ikiwemo hawa waliowataja Chama, na Chama ndo nimekwambia kabisa. Kumbuka Chama takriban sasa kwa nyakati tofauti tofauti ana takriban misimu 6 mpaka 7. Umeshaelewa? Sasa ukimwacha huyo Chama, Inonga, umeshaelewa? Shabalala, Kapombe, umeshanielewa? Katikati pale ni Ngoma, umeshanielewa?
Ndio.
Golikipa au sita unakutaja. Mimi naongelea wale ambao unasema hawa wakianza na wengine bado wana kitu.
Bado na kitu.
Umeshaelewa? Mimi nakutajia wachezaji ambao wale wakianza na wengine wanaweza wakaisaidia Simba. Sasa kama katika wachezaji 20 na wa kwenye kikosi unapata wachezaji 6 tu ambao ndio unasema hawa wanaweza wakakusaidia, utasema una timu? Yaani katika wachezaji 20 na au 30 na kikosi kizima unapata wachezaji 4 mpaka 5 au hata tufanye wako 7. Waliobaki wote unatumia kuwatafuta hivi. Na Benchika alisema kwenye mechi na Ahly, asema niliangalia mechi inavyoendelea, nikiangalia kwenye benchi sioni mtu wa kwenda kubadilisha matokeo. Maana yake ni nini sasa? Maana yake wachezaji wale walioanza ni hao hao, yani wameshakuwa ndio icon ya timu. Haoni kama kuna mwingine ambaye anaweza kubadilisha timu.
Tunamaliza vipi Mau? Kwa sababu sasa hivi dirisha ndo hilo lishafungwa siku nyingi toka Januari 15 dirisha lilikuwa closed. Na mambo ndio haya yanatakiwa kuendelea, ligi ndo hii hapa.
Kumaliza tumalize tu.
Tunamalizaje Mau hapa? Tunaambiaje wana Simba dabi ndo hii hapa tayari, mambo yashaanza kuwa na mfukuto wake. Pressure panda, pressure shuka.
Wenye moyo hivi zao zibaki hivi, wasitafute tena kuziharibu kwa sababu walizitengeneza wao wenyewe au mazuri waliyafanya wao wenyewe. Watarudi kwa wanachama, tukaonekana sasa wanachama ni wakosefu, hatuna akili, tumeshindwa kuwaheshimu, kitu ambacho sio sahihi na huo sio utu. Tunaheshimu mazuri walioyafanya na tunaheshimu namna ambavyo wamefanya kazi, lakini kama imefikia sehemu enough, it means enough. Wakae pembeni, maisha mengine yaendelee. Hawawezi basi watoke tu kwenye halaiki, kwani wakiondoka kuna shida gani? Wasitafute sasa mwisho siku wanachama wakaonekana. Maana tatizo la Tanzania kuna kitu hichi, tumegubikwa na wimbi la kuto kuambiana ukweli, na ukionekana wewe mkweli watu wanakutengenezea figisu na maneno. Leo mimi najaribu kuangalia baadhi ya wanachama ambao wako mbele kwenye media, hamna hata mtu mmoja ambaye anayeongea zaidi ya GB 64 miongoni mwa watu ambao ndio unasema kaja kaongea. Yule jamaa aliongea vitu ambavyo ukijaribu kuviangalia unaweza ukalia. Yaani alikuwa anaongea kwa namba, kwa statistics zote. Unaona kabisa huyu jamaa anaongea kitu ambacho kipo. Lakini waliobaki wote wale wachumia tumbo ambao nao wenyewe sijui ndo wanalipiwaga tiketi aliojisemea Mayele sijui vipi, wote kimya, hakuna mtu ambaye anaongea. Na kwenye kufanya vizuri ama kwenye baadhi ya matukio unaona wanakimbia kwenye media na wanaongea. Ifike hatua kama timu inafanya vibaya tuongee pamoja. Hawa ni binadamu, kuna wakati mwingine na wenyewe pia wanajisahau, lakini tunapopaza sauti hawa ni binadamu pia, kama ni sehemu ambao wanateleza wanaweza kubadilika. Tukinyamaza inakuwaje? Kwa kama wao wana faida wanazozipata kupitia kwa hawa viongozi, watuambie. Sio tu wanaongea kwenye nyakati ambazo wao wanazijua, lakini nyakati ngumu ambazo tunaweza tukawakumbusha viongozi, wamebaki tu kimya, wamenyamaza. Maana yake ni nini? Maana yake sasa ndio hivi ambavyo tunachokiongelea, kuona kwamba uongee wewe ujeonekane kiongozi fulani katagi viongozi, kiongozi fulani wa tawi ama wa sehemu fulani ameongea vitu vya ovyo. Na bahati mbaya kwa sababu nchi yetu imegubikwa na hilo wimbi la kuto kusema kweli, wewe unakuja mwisho wa siku unaambiwa huyu sio kiongozi, huyu sio mwanachama, huyu, yani kuna kule kukosoana, lakini ni kukosoana kwa sababu unawaongelea watu tonge lao lisije likamwagika, kitu ambacho is not fair, kwa sababu hivi vilabu viwili vimebeba asilimia 50 kwa 50 ya Watanzania na roho zao.
Mau Mandia, mimi nikushukuru sana kaka.
Nashukuru sana.
E bana, ndivyo ulivyomsikia na anakwambia la muhimu unalotakiwa kulizingatia tarehe 20 ya mwezi huu wa 4 ni kuwa kama unahitaji kwenda uwanjani na kuitazama dabi, basi kama we ni shabiki wa Simba Sports hakikisha una moyo mgumu, uwe na ujasiri wa kupokea kile ambacho kinapatikana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabib, na hii ni Wispoti TV.